Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja.
Inakadiriwa kati ya asilimia 20 mpaka 80 ya wanawake wanaweza kuwa wamepata uvimbe kwenye kizazi mpaka kufikia miaka 50. Asilimia 99 ya uvimbe kwenye kizazi haisababishi madhara makubwa ya kiafya. Kuna baadhi ya vimbe kwenye kizazi zinaweza zisionekane na baadaye hupotea zenyewe bila matibabu yoyote. Pia kuna baadhi ni kubwa kiasi cha kuweza kugusa kwa kupapasa tumbo. Uvimbe unaweza kuwa mmoja au vimbe zaidi ya moja sehemu tofauti tofauti kwenye kizazi. Dalili za uvimbe kwenye kizazi hutofautiana kulingana na ukubwa wa uvimbe, mahali ulipo na idadi ya vimbe kwenye kizazi. Kuna baadhi ya watu hawaoneshi dalili zozote. Pia kuna wengine hupata dalili kama vile kuwa na hedhi ya muda mrefu zaidi ya wiki moja, kuwa na damu nzito ya hedhi, kutokwa na vitone vya damu au kublidi katikati ya mzunguko wa hedhi, maumivu ya kiuno na mgongo, kukojoa mara kwa mara, kupata shida wakati wa kutoa mkojo, kupata choo kigumu na kupata shida ya kushika ujauzito. Hizo ni dalili za mtu ambaye ana uvimbe kwenye kizazi kwa kutegemeana na ukubwa wa uvimbe, mahali ulipo na idadi ya vimbe kwenye kizazi. Hakuna sababu ya moja kwa moja inayojulikana kusababisha uvimbe kwenye kizazi kwa wanawake, ila kuna sababu mbalimbali ambazo zinamweka mwanamke katika hatari ya kupata uvimbe kwenye kizazi kama vile umri. Hasa kwa wanawake wenye umri kati ya miaka 30 mpaka 50 wapo kwenye hatari zaidi ya kupata uvimbe kwenye kizazi. Uzito mkubwa, sababu za kuzaliwa nazo. Hasa kama kwenye familia kuna mtu amewahi kupata uvimbe kwenye kizazi, kuna uwezekano wa kurithisha vizazi vinavyofuata. Sababu zingine ni kama mwanamke amewahi kuvunja ungo mapema kabla ya kutimiza miaka 10. Na kwa wanawake wenye shinikizo la damu wako kwenye hatari zaidi ya kupata uvimbe kwenye kizazi. Kuna baadhi ya mambo ambayo yanashauriwa kufanya yanaweza kusaidia kukukinga usipate uvimbe kwenye kizazi, na kama una uvimbe inaweza kusaidia kupunguza uvimbe. Kwa mujibu wa utafiti uliofanywa mwaka 2018, inashauriwa kufanya mazoezi mara kwa mara, kuzingatia mlo kamili, kupunguza msongo wa mawazo, kuachana na uvutaji wa sigara, unywaji wa vinywaji vyenye kafeni kama vile kahawa au energy drink na kuachana na unywaji wa pombe. Utafiti wa hivi karibuni umeonyesha kuwa upungufu wa vitamini D mwilini unaongeza hatari ya kupata uvimbe au kuongeza ukubwa wa tatizo. Hivyo ni muhimu kuzingatia ulaji wa vyakula vyenye vitamini D kwa wingi. Pia kama mtu anasumbuliwa na tatizo la shinikizo la damu, anashauriwa kufanya mambo yafuatayo ili kudhibiti shinikizo la damu: kupunguza ulaji wa nyama nyekundu, chumvi na sukari kwa wingi, kuwa na tabia ya kupima mara kwa mara kuangalia kiwango cha presha alionayo, kuwa na tabia ya kwenda kufanya check up mara kwa mara, kuzingatia ushauri wa daktari na dawa kwa ajili ya kurekebisha shinikizo la damu na kuzingatia kufanya mazoezi mara kwa mara. Uvimbe kwenye kizazi kwa kawaida hukua taratibu sana na wakati mwingine hukaa tu bila kuongezeka ukubwa. Mara nyingi uvimbe kwenye kizazi hupotea wenyewe mara baada ya mwanamke kufika ukomo wa hedhi. Hivyo unaweza usihitaji matibabu isipokuwa tu kama unasumbuliwa na dalili za uvimbe kwenye kizazi na kupata changamoto za kiafya, ni muhimu kumwona daktari kwa uchunguzi zaidi.
Kama una swali au una chochote ambacho ungependa kufahamu kuhusu sayansi ya vitu mbalimbali, usisite kuniandikia kwenye comment hapo chini nami nitahakikisha unakifahamu. Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine.